KTN, Makueni.
Now, officers from the Kenya Wildlife Service, KWS, from Lake Nakuru National Park today engaged the local youth in running battles following the disappearance of a local youth they arrested on Saturday. Brian Odhiambo was reportedly arrested by the rangers for trespassing into the park, after which the rangers traced him to the nearby Manyani Estate, where the arrest took place since Saturday. Now, the family has been seeking answers on the whereabouts of their son, who has not been booked into any police station, admitted to any hospital, or moved to any morgue. The family has checked.
Gunshots rent the air as Kenya Wildlife Service officers stationed at Lake Nakuru National Park engaged locals in running battles during protests over the disappearance of one Brian Odhiambo.
Kama amekufa tupewe mwili sisi tuzike, hiyo ndio jambo letu.
Brian ni mtoto wa mama na ni baba wa watoto wake na anagojewa. Kwa hivyo kama amefanya makosa achukuliwe, apelekwe polisi na hatua ya kisheria ifuate mkondo yake.
The 31-year-old and father of two was arrested on Saturday morning near his house for allegedly trespassing into the park. His mother, who witnessed the incident, claims that the KWS officers gave her son a dog's beating before taking him with them.
So sisi wote tulikuwa relaxed kwa sababu tulijua akishikwa definitely atapelekwa bondeni. Ai, tukaona imefika saa 10 hajapelekwa bado bondeni, tukaanza kumtafuta.
Walikuwa wamemshika hivi na mguu akimburuta. Mimi mzazi niliona na macho yangu. Mpaka kijana anajaribu kuwaita, kujeni tuongee. Walivuruta huyu mtoto wakaingia na yeye game huko ndani, wakamvuruta wakaingiza kwa gari.
Efforts to trace their loved one in all Nakuru police stations, hospitals and even morgues have not been successful. The family says that Odhiambo was also not presented in court on Monday as expected under the law.
Huko kwa kichaka yenye wanatuambia tuende tutafute. Tunatafuta nini? Hao wenyewe walichukua kijana. Si watupe mtoto wetu kwenye hata kama walitupa kwa maji watutolee.
Ni huyu ranger mwenye alishika Brayo, hatupatie Brayo kwa sababu that will be easy, kwa sababu yeye ndo anajua kwa alifanya nini, alipeleka Brayo.
To this moment, there has not been any admission by the KWS that they have Brian Odhiambo, despite picking him under the watch of residents, raising speculation that the worst could have happened inside the park, which is home to many dangerous animals and a swollen lake.
Ni sheria gani inasema huyu mtoto aenda chukuliwe huko nje ya game, arudishe kwa game auliwe?
Huyo driver mwenye alikuwa anaendesha gari, the rangers on duty wanajua penye Brian yako. So unasikia walikuwa wanasema ati huko kuna wanyama, ama most likely walimweka strategically mahali fisi ilimkula, watuonyeshe tujue Brian hayuko.
Lake Nakuru National Park Senior Warden David Oyugi says that the matter is under investigations. Ken Gashuhi, KTN Nakuru.